So Isaac yeye na yeye ni kijana mwenye anaotaga sana, anaotaga sana, na from kuota kwake ndo unapata anakuwa more creative. So wengi wamemuita the Dreaming Poet. The Dreaming Poet aliagi tu, aliagi tu. Yeye ni mtu ambaye ako na weledi wa poetry na ni mtu ako na weledi wa biashara. Ningetaka tuanze na performance, ndio kabisa. Karibu sana bro.
Asante. Tembea nami, tembea nasi. Si alitushow in this journey you will never walk alone, na that's why kama Liverpool hadi nowadays bado nikipigwa nainuka, najituma na grind, 'cause najua in the end sita lie in shame, he makes me lie down in green pastures. Si wanasema the grass is greener where you water it, but I think it should be greener everywhere we go, 'cause out of our bellies shall flow rivers of living waters. Cheki, in this journey hauwezi make kama bado umehold on to past things. Itabidi uachane nazo na ufocus on the things that matter. Cheki, hii journey sio rahisi. Wanatujudge na kuona the speck in our eyes, yet mode wa Mao alitumia modes mingi, akajaribu kukuwa mean, kusimama katikati yao time exam, kukuwa median, but bado akashindwa kutoa hiyo log kwa macho yao. Cheki, hii journey sio rahisi. Kila day wakitujudge wanasema hatutaenda far, but itafika ile day tutainama mbele zake na hatutahisi njaa, 'cause atakuwa ametulisha na neno lake chakula cha uzima. Na hiyo word tutaichukua tuiandike ikuwe spoken word, tuiingie in the hearts of many, na ita bring heart bali ita transform heart, na under his heart tutakuwa safe 'cause atakuwa ametulinda na damu yake.
Oh, sisongi nyuma, naenda mbele, neno lako laniongoza, lanielekeza, laniimarisha, sitarudi nilikotoka, sisongi nyuma, naenda mbele, neno lako laniongoza, lanielekeza, laniimarisha, sitarudi nilikotoka.
Eloi, Eloi, lama sabachthani. My God, my God, why have you forsaken me? Si pale msalabani alilia machozi, akatiririka damu for our sake, to trade our righteousness. Oh no. We are just but mere mortals, we've sinned and fallen short of the grace to trade his righteousness for our sake. Nakumbuka hakutupita, yani kutucross na kutuacha tupigwe na the rock, bali alituchukua tulivyokuwa na akatumold, akatuform in his own ways. Do not be conformed to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. So word, word. Ndani ya word yake ndo tunapata uhai wetu. Si alinipea word, so niko na uhai, niko sawa, mi ni msafi na sparkles na metameta kama sunlight, 'cause kama his sun niko na light kwa wingi na sina mud, si aliniosha na damu yake. Cheki, wengi uchizi wakifall in love na kuwa huwezi kuiba mioyo za watu, but madly in love he was with me, akanikufia pale msalabani na kuwa laana ili niweze kupata mana, chakula cha uzima, maisha yangu iwe ya maana, ndani yake nipate uzima. I'm complete when the clock hits 7, mi ni mzima, siwezi zimia.
Kusema wako wema na sio kama najigamba, umenitenda mema na siwezi jizuia. Kusema wako wema na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Ei, umekuwa mwema kwangu, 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 Kuwa mwema.
Si, amekuwa mwema kwangu tangu utotoni na that's why nampa shukrani. Amekuwa nanga yangu, kimbilio langu, niliitikia mwito maana nilijua ni yeye atanivusha mito. Kunipa nguvu niwe mzito ili niweze kuyavunja nyororo za giza, maisha yangu kuilainisha iwe laini kama pamba, ibambe simple and honest, aliniokoa. Akabreak hizo chains zote, akani set free, alitu set free. He that the Son sets free is free indeed. So uko free, tuko free sisi sote. Sakata ni kama umewin medal, cause hii life hauwezi make kama bado umehold grudges. Utabuild aje bridges to success, to victory kama bado umehold on to broken promises, broken failures? Utabuild aje bridges? So let the past go, tugange yajayo, tuishi maisha impendezayo. Tusiwe kama role models nowadays, wameturn into wrong models, wana spread the wrong prophecy, kukua wrong prophets. The kingdom of heaven ina suffer loss and violence, hypocrisy wameanika for their fame. Wamesahau the maker, we exist for his glory and honor. So tabasamu, tabasamu kila day na umsake, maana anakusubiri. Tabasamu kila day na imagine how life can be mkiwa na yeye na yeye akiwa ndani yako. So tabasamu, tabasamu na umsake, maana utampata na kusubiri pale kileleni.
Mazee jo. Mazee jo. Mazee jo, hii ni kubwa. Ukikubali wito, that's the only way utaweza kuvuka mito. Umesema tuweke tabasamu na tusake ja, si ndio?
Yeah.
Tuache mambo ya Sakaja. Ai, ladies and gentlemen, huyu jamaa business yake hapa hivi Kenyatta University huwa inapigiwa pale SOB, namaanisha School of Business, whereby he is pursuing Bachelor of Commerce. Apart from being a second year, hapa hivi kwa comment kuna mtu anaitwa Black Pictures. Swali lake ndio tunaanza nalo. Anauliza, wewe ni nani unaguza Liverpool? Why? So wewe ni nani? Waambie basi.
Okay, so si ati nimeguza Liverpool kwa ubaya. It's like imeingiana na the thing cause you will never walk alone.
Yeah, I think amefeel kama ameguzwa juu mahali wako katika ile table.
That's Liverpool.
Kuna mahali wanawalk alone sahi.
But si pia nimewapea hopes hata wakianguka bado wanainuka cause. So watainuka tu.
Na wakikubali mwito hata anguka kwa mto.
Exactly, watavuka hiyo mito.
Hata wa cross.
Huh.
Nimesikia pia ukiwaambia hata wa cross. Please, live on Art and Culture Monday tuongelee kuhusu pia your journey in poetry. Nasikia pia wewe kama watoka hiyo story ya watu creative, wenye wanamcha Mungu. How has that journey been and how did it start?
So far it has been good. As for me, nilipata the desire to start writing poetry when I was in high school.
High school.
So yeah, there is this certain spoken word I performed. Okay, I started with spoken word. I performed it for St. Mary's Ukwala, if kuna mtu anajua. Yeah, so after performing it, I just found myself driven to writing. Then I started writing 1 2 1 2. Yeah, and at the moment I write some lyrical and also some slang. But my first love was lyrical poetry because I like sharing my emotions through the words. Yeah.
World Poetry Day inakuja 2026. Mko na plan, mmejipanga? Juu nasikia nyote like you're coming from a creative ministry.
Yeah.
What is it up yenye mmepanga for the upcoming World Poetry Day?
The upcoming World Poetry Day. As for now, we are still working on something, but I hope itakuwa fiti by that time.
Itakuwa fiti.
Yep.
Bye. Itakuwa ni women, itakuwa ni 21st March, 21st March. Jana tumetoka ku celebrate women, and that's what we are continuing with here at Kenyatta University Television, and we want to talk about women who have inspired change. The hashtag is the give to gain, the give to gain, ama give to gain. So let's address wewe sasa about women in your life, people who have formed you and who you are celebrating today on International Women's Day.
Yeah.
Okay, so I can give a big shout out to my sister, Sophia. I think she's watching. And also my other sisters. I have 5 sisters and yeah.
Uko na 5 sisters. Wase kuna advert nasikiaga inasema adhuri mwagianele. Yeah, tu prepare mang'ombe kaa tunaelekea huku. Ehe. Shout out to them by the way, pia si tuna celebrate.
Yeah. Yeah, niko na 5 sisters and no brother, so nilikuwa the only boy. So nimekuwa raised like literally na sisters. Yeah, na at the moment pia like they are my fortress na nawapenda sana. I hope mtapata hiyo word.
Kabisa. I hope watapata hiyo word.
Yeah. Yeah.
Umekuwa in what I would call experienced when it comes to matters poetry. Na huwa nasema this to everyone mwenye ako na foundation ya art in high school. Because art in high school inakuwaga fresh and green. Unaweza fika pale hivyo kwa stage ufambo, utoke kwa hiyo industry kabisa, utulie. I'm thinking of people like Dr. Esther, afike mahali apige piece ikatae aseme hey, heri tu kuwapea matembe. Wewe, in terms of sustainability, how do you use your poetry and what is the future of your poetry?
And the future of my poetry as like my name, my username, my stage name, Dreaming Poet. Like I have a dream na hiyo ndoto siwezi wacha izimie. Na yeah, like it's a dream inside of me. I want to grow in poetry and become one of the best poets to mostly spread the word, because yeah, like I love God, so I want to make it a dream. Okay, it's a dream already because I'm a dreaming poet. I want to make it keep on growing to spread the word of God and also to increase in my writing, not only nini Bible based, but also life as a whole. Yeah, so I see myself growing, and I just pray that I become better as time passes by.
Your prayer is to become better. Tuko hapa hivi kukusaidia. I keep reminding people, including the twins of Kirinyaga, that I am because we are.
Yeah.
Hawezi ukiwa solo, na hawezi kuwa una travel in accompaniment ya watu wenye wanafanya fiti in arts, alafu yako ina nini.
Yeah.
So I'm also grateful to the fact that watu wana dream, sio kina Martin Luther pekee. Tuko na mapoets sasa pia wana dream na wanaandika na inakuwa spoken word. Nataka tupige hiyo piece yako ya mwisho, but kwanza turejee kwenyu.
Yeah.
Wanasema mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. Kwanza tupee wisdom, sawa sawa? In your language and then you translate, sawa sawa? And then tukitoka hapo I will introduce your last piece.
Yeah. Okay.
Juu after your last piece tutaenda kwa Joshua. So after lines za kikwetu, tuambie mahali tunaweza kukupata, mahali tunaweza pata your recorded pieces and all these details, ndio?
Yeah.
Tuanze na wisdom.
So I'm a Luo. So
Ametoka mbali. Huyu ametoka mbali guys.
na mkinisupport walai.
Guy!
Guy.
Mkimsupport.
Nitaenda na sitarudi.
Hey.
Mkinisupport nitaenda na sitarudi.
Atapata power.
Yeah, so there's this saying, Rabuto dako kileng.
Rabuto tako kine.
Kileng.
Kileng.
Yeah.
Rabuto.
Rabuto kileng.
Rabuto tako kileng.
Yeah. So it means like a woman shot never misses.
Wewe. A woman never misses.
Yep. Shot never misses. Like when she's focused on something, she's gonna make it happen. She's gonna do it all to make it come to pass, to make it come to life. Yeah.
Manze, na feel pia like it's one of your strongest messages for the International Women's Day. Hii ni kitu tumesikia from watu kama Yesi akisema for her si ngumu kukua kwa world of science na kukua kwa world of art.
Yeah.
Manze, hiyo saying ina cement that exactly. Pa. So for more wisdom kama hizi tukupata wapi mtandaoni?
So sadly,
Ehe, sadly.
bado sijafungua socials.
Haya. Acha tuongeleshe second years. Second years wa Kenyatta University. In the interest of kitu inaitwa sustainability. Hauwezi kuwa mnoma hivyo na utaki dunia ijue. We are in the digital age. Hii digital age naona progress yake. Wale matwins by the time walikuwa wanakuja hapa pia wao walikuwa pale hivyo, and by today wako na socials.
So from today tunasema your first order of business kwa kujisukuma kwa hii world of art and entertainment ni socials, si ndio?
Yeah.
So wakikutaka tu wakam tu KU. Kama hakuna socials tutadu. How do they get you? Because you perform, you interact with hadi band, juu saizi uko na accompaniment.
Yeah.
How can we get you?
Okay. Creative Ministry, Kenyatta University, Poetry Family.
So ukimtaka unaingia tu kwa hiyo pool of wisdom, pool of creativity, pool of instruments of God, Creative Ministry. Kuja KU pale Z39 hapo hivyo kwa hall utampata. Hiyo last piece ndio tunataka tubonge. As anamalizia guys, anaitwa Isaac sawa. He's the dreaming poet, not because he sleeps a lot, but because he has a dream and every other day anataka kuandika. Vile vile yeye ni mtu ameokoka, alisema amepewa uzima wa milele. Yeye ni mtu mzima na hawezi zimia. Twende kazi bro, tumalizie na piece ya mwisho.
Mother, mother, mother. They say wishes are horses. Well, I'm a wisher. And I wish I could buy a million horses and chariots to fly wherever you went. It hurts each and every day to think that you are no more. It hurts each and every day to think about you and just break down in tears for all the moments that we never got to write our story. So, Mother, I don't know how it works, but if you could listen to my cry and mend the pain in my soul, I will be glad that that will happen. So I speak to you and I make a cry to you that make her happy, make her smile, make her laugh. Do not let her struggle because of you. Do not let your existence be the cause of her pain. As long as she is alive, make her happy. Let her enjoy your presence. Let her smile each and every day because you exist. Hadi kwa kazi, kwa masomo, we jitume na umake sure ume succeed so that akizeeka asikuwe bado anakulisha. Mother, I love you and I pray that you may also love your mothers and let them enjoy your presence till the very end of days.
What an emotional way to honor women.